Wa idh qala Allahumma, na wakati waliposema e Bwana, in kana hadha huwa alhaqa min indika, kama hii ni kweli inayotokana na wewe, fa amtir alaina hijaratan min as-samaa, tupopoe mvua ya mawe, ituponde ponde mvua ya mawe, kama haitutoshi, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu inayotokana na wewe yenye maumivu. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wala Mwenyezi Mungu hatawaadhibu madhali wewe uko pamoja nao. Hizi aya tunazozisoma ni Surat Al-Anfal, kuanzia sio Surat Al-Anfal, in kana hadha huwa al-haqqa min indika famtir alaina hijaratan min as-samai. Surat Al-Anfal kuna mengine walioyataka hawa. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa, ndio Surat Al-Anfal. Wa idh qala Allahumma, wakati waliposema ewe Bwana, ikiwa haya anayoleta Muhammad huwa al-haqqa min indika, ndio Surat Al-Anfal, nilikuwa nimesoma nyuma yake tu. Faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tupopoe mawe yanotoka, mvua ya mawe inayotoka mbinguni. Au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu iliyokuwa nzito. Allah akawajibu, akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wala Mwenyezi Mungu hawaadhibu madhali wewe Muhammad uko pamoja nao. Sitoweza kuadhibu mimi, nenda nao hivyo hivyo, wako watu waamini wawili watatu. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, wala Mwenyezi Mungu hata waadhibu madhali wamo wanaotaka maghfira. Huo ndio uokovu wetu. Istighfari zetu zinaokoa mpaka wale makafiri, kumbe. Naam. Zinaokoa mpaka makafiri. Lau kama sote tutaacha kumwabudia Allah, basi tunaweza tukaadhibiwa kweli, kwa sababu maneno aliyosema hapa ya aya ya 20, 31 na 32 na 33 ndio wanaotujibu hivyo. Kwanza huko nyuma alisema idha tutla alaihim ayatuna, wakati wanaposomewa dalili zetu, qalu qad sami'na, husema tumesikia maneno haya, si mageni kwetu, mbona tunasikia kila siku haya. Lau nasha'u laqulna mithla hadha, lau tungetaka tungesema kama anavyosema Muhammad, hata angeteremsha na Qur'ani. In hadha illa asatirul awwalin, haikuwa haya ila ni ngano za watu wa zamani. Na wakaongeza wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika, na wakati waliposema e Bwana, ikiwa hii Qur'ani ni ukweli unaotokana na wewe, fa amtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alimi, tupopoe tunyeshezee mvua ya mawe au tuletee adhabu iliyokuwa nzito. Wakajibiwa, Muhammad, hayo yasikushughulishe. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hata waadhibu wao madhali wewe uko pamoja nao. Sitoweza kuadhibu na wewe. Kwa sharafi nabii sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake umetuokoa mpaka na sisi tusiadhibiwe, au umma huu usiadhibiwe. Ndio wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, wala Mwenyezi Mungu hatoadhibu madhali wamo wanaotaka istighfari. Ndio tukaokoka kwa istighfari zetu na kwa kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume kishatangulia vipi? Tuyakamate aliyokuwa nayo Mtume, ndio usalama wetu. Wamesema hivyo. Sasa Mtume hayupo, wao wale ambao wakati Mtume yupo, hayupo, si yapo aliyoyaacha Mtume. Tukiyakamata aliyoyaacha Mtume, pia bado tupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha juu yako Muhammad kitabu. Minhu ayatun muhkamatun, ndani ya kitabu hicho zimo aya rahisi kuzijua maana yake na hukumu zake, rahisi sana, hazikufungika sana. Hunna, hizo aya, ummul kitab, ndiyo mama wa kitabu, kwa maana ndio nyingi katika kitabu hichi, nyingi ziko zinafahamika.
Ummul kitaba, mama wa kitabu, kwa maana ndio nyingi katika kitabu. Wa ukharu mutashabihat, na nyingine ngumu kuzijua, ndio ngumu hata ukizitia katika akili, akili yako inagonga. Hiyo ni mutashabih. Maana yake iko wapi? Iko kwa Allah. Wa ukharu mutashabihat, na nyingine ni mutashabih, lakini hapo hapo watu hupata njia ya kuwapotosha wengine. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, kwamba ni kafir huyu. Ama wale ambao katika nyoyo zao mna umili wa kutokana na haki, yani mna ugeuko uliokuwa si wa haki, ulioikimbia haki. Fi qulubihim zayghun mailan lilhaqi, hawa wameiepuka haki. Ama wale walioiepuka haki, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao hufata hizi aya mutashabihi hizi ili wakuulize wewe unaamini bahari yote kama ni maneno ya Mungu, hivyo maneno hayo hayajamaliza bahari zote zishe tena, hata zikiletwa saba ndo tunavyoambiwa na Muhammad, bahari saba na kalamu za ulimwengu mzima ndo miti yake kalamu, bado maneno Mungu ana maneno mangapi ya huyo? Qur'ani sio maneno yamemaliza maneno ya Allah, la. Qur'ani nimeletewa ni maneno ya Allah ya kutufaa sisi tu katika umma wake, tuongoke katika umma wake, utuongoze twende peponi, lakini sio kwamba imemaliza maneno ya Allah. Bado anayo Allah, hakutaka kutuletea kwa sababu yasingekuwa na faida na sisi. Katuletea hichi kitabu chenye faida na sisi, lakini bado Allah ana upeo wa ilmu yake. Hata bahari zingeweza kumalizika, bado ilmu ya Allah ipo. Basi fayattabiuna ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna, wale waliokuwa fi qulubihim zaighun, walomili katika upotovu, walioelekea katika upotovu, waliokuwa hawana ukweli ndani ya nyoyo zao, huwafuata. Fayattabiuna ma tashabaha minhu, hufata zile aya zilizokuwa mutashabi, ibtighaa alfitna, kwa kutaka kuwatia watu mitihani. Wewe unaamini hii kwani? Wewe unaamini hata hii basi? Wewe lakini una akili wewe? Haingii akilini, ndiyo kwako wewe. Wabtighaa ta'wilihi, na kutafuta tafsiri nyingine kabisa. Lakini wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, haelewi tafsiri ya aya kama hizo ila ni Allah tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya iliyokuwa imefungika mrejeshee Mwenyezi Mungu, Allahu a'lamu bimuradi, umesalimika ukifanya hivyo. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliokuwa wamethibiti na wametamakkan katika ilmu, wao yakuluna, husema amanna bihi, sisi tumekiamini kitabu hichi, tumeiamini Qur'ani, tumeiamini aya mutashabih. Kullu min indi rabbina, kwani yote yanatokana na Mola wetu. Mutashabih wa muhkamu zote zinatokana na Allah. Lakini wama yadhakaru illa ulul albab, lakini haya hayakumbuki ila yule mwenye akili za ufumbuzi. Tena hawa wanasema rabbana, e Bwana, la tuzigh qulubana, usizipotoshe au usizigeuze nyoyo zetu katika upotofu, usizipeleke katika upotofu. Baada idh hadaitana, baada kwa wewe umeshatuongoza katika njia ya haki, usizirejeshe nyuma baadaye. La tuzigh qulubana, usiziondoshe nyoyo zetu katika haki. Baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeshatuongoa sisi. Wahab lana min ladunka rahmatan, na tupe sisi katika wewe au kutokana na wewe rehma. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwenye kutoa. Hii ni dua mpaka sisi tunaiomba. Rabbana, e Bwana, innaka jami'un nasi, hakika wewe ni mkusanyaji wa watu. Jami'u ismu fa'il, annasi hiyo imekuja jami'un nasi, wewe ni mkusanyaji wa watu. Nasi ni naibu fa'il itakuwa innaka an rabbana innaka jami'un nasi, jami'un nasi ismu fa'il, nasi inakuwa baada hizi kwa ismu fa'il, Hii itakuwa innaka jami'u nnasi, wewe ni mkusanyaji wa watu. Naibu fa'il itakuwa ismu fa'il, huyu naibu fa'il. Liyaumin la raiba fihi, katika siku ambayo haina wasiwasi ndani yake. Jami'u nnas, wewe ni mkusanyaji wa watu, wewe ni mwenye kuwakusanya watu. Liyaumin la raiba fihi, katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yukhlifu almi'ad, hendi kinyume na ahadi aliyoitoa. Madhali kaika ahadi iko siku ya Kiyama, basi hiyo iko tu, haijafika. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafiri wanaoikanusha siku hiyo na wakamkanusha Mtume Muhammad, lan tughni anhum amwaluhum, hazitowafaa kwao mali zao, wala auladuhum, wala hawatowafaa watoto wao. Hiyo ndio siku la yauma la yanfa'u yauma, siku hiyo wala banun la yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Iko siku hiyo la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitowafaa watu mali wala watoto. Ndio hii la tanfa'u amwala tanfa'uhum amwaluhum la tughni anhum amwaluhum, haitowatosheleza kwa wao mali zao, kwa maana haitowafaa mali zao, hazitawaokoa mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'a, mbele ya Mwenyezi Mungu hayatowafaa chochote. Wa ulaika hum waqudun nar, na hao ndio kuni za moto. Kadaabi ali Firaun, hawa makafir hawa hali zao, namna zao, ada zao sawa sawa na watu wa Firaun. Ndo kadaabi ali Firaun, haluhum kahali ali Firaun, hali zao ni hali za wale watu wa Firaun. Wao ni kwa nini? Walladhina min qablihim, waliopita kabla yao watu wa Firaun. Hali hiyo, kadhabu biayatina, walikanusha dalili zetu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawachukua Mwenyezi Mungu kwa madhambi yao. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Qul, waambie Muhammad, tunamaliza aya hii. Sema kwa kuambia Muhammad, lilladhina kafaru, kwa wale makafiri, waambie ujanja wenu wote na hila zenu zote hamtoshinda nyinyi. Lilladhina kafaru satughlabun, nyinyi mtashindwa tu, au sayughlabun, watashindwa hao. Bitai wal yai, kwa khitabun na kwa ghaib, zote zinasomeka. Qul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, kwa wale makafir, wakiwamo Mayahudi ndani yake, wakiwamo na Manasara, wakiwamo na makafiru wa Makka. Satughlabun, mtashindwa, hamtafaulu. Satughlabun, na kesha hapo watusharuna ila jahannama, na mtakusanywa katika moto wa Jahannam. Wa bi'sal mihad, na mabaya marejeo ya katika tandiko la moto. Almihad asli yake ni tandiko. Alam naj'al al-ardha mihada, hatukujalia hii ardhi kuwa tandiko tukaitandika. Ardhi imekuwa tandiko, lakini hapo wabisal mihad ni mabaya tandiko la katika moto, au ni mabaya marejeo ya katika moto. Alladhi ja'ala lakumul ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan. Mahdan ni utandazo aliotandika Allah katika ardhi, hiyo inaitwa mahdan pia. Lakini wabisal mihad, na marejeo mabaya au tandiko baya la kulalia katika moto, hilo litakuwa ni tandiko baya. Qul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, kwa wale makafir, satughlabun, ujanja wenu wote huo hamtashinda, bali mtashindwa. Na kushindwa kwao hapa ulimwenguni na kesho akhira, Watuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad, na mtakusanywa katika moto wa Jahannam, na hapo ni tandiko lilokuwa baya kabisa hilo. Tukome hapa leo inshallah.